Tangu pazia la kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa kufunguliwa na tayari wagombea wa nafasi za uwenyeviti wa mitaa na wajumbe wakiwa wameanza kunadi sera zao kwa wananchi. Leo zoezi hilo limeendelea katika mtaa wa Mkwajuni, kata ya Kiwanja cha Ndege hapa jijini Dodoma, ambapo mgombea wa nafasi ya wenyekiti amenadi sera zake kwa wananchi. Mara baada ya kufika hapa, nimezungumza na baadhi ya wananchi kutokea katika mtaa huu ili kusikia ni nini hasa vipaumbele vyao ambavyo wangependa vifanyiwe kazi na kiongozi ajaye.
Jina langu naitwa Dorcas Shayo, ni mkazi wa mtaa wa Mkwajuni, kata ya Kiwanja cha Ndege. Kipaumbele mojawapo kwenye mtaa wetu tuna changamoto ya utoro kwa wanafunzi. Kwa hiyo tunaamini kiongozi tutakayempata, tunaamini atakuwa ameifanya elimu kama kipaumbele chake ili kuweza kupunguza hili swala la utoro kwa wanafunzi wa sekondari pamoja na wa msingi.
Mimi naitwa Zena Saidi. Kuna zahanati ilishafunguliwa muda mrefu, lakini hatujui hatima hiyo zahanati. Unajua, tukishapata shida sisi kina mama tunatoka hapa mpaka uende labda Makole au uende General au uende kwa Biba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itakayochaguliwa ituangalie hii zahanati inafunguliwa lini. Maji taka. Maji taka ni changamoto kubwa. Yaani mara kwa mara changamoto ile mitaro inaziba, wakishatengeneza baada ya muda mfupi inaziba tena. Kwa hiyo ni changamoto hizi.
Wakati wa kampeni ukafika ambapo mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa Mkwajuni Bwana Maximilian Jeremia akanadi sera zake.
Mkinichagua tarehe 27, naahidi wananchi wangu wa Mkwajuni kuwasemea vema, kuwatetea vema kero zinazojiri kata ya Mkwajuni. Tuna kero nyingi katika kata yetu, tuna changamoto za miundombinu, changamoto ya ulinzi na usalama, changamoto ya vikundi vya kina mama na vijana. Sema tukone. Sema yote mwenyekiti. Sina ahadi zaidi, ila hayo niliyosema nitawasemea katika kikao cha maendeleo ya kata, basi kata iweze kupokea na kuweza kuwatendea kazi, hatimaye Mkwajuni iweze kupata matokeo chanya ya kero zenu.
Na baada ya kampeni kumalizika, nikazungumza na baadhi ya wananchi ili kuona namna gani wana matarajio juu ya hotuba hii iliyotolewa na mgombea.
Mimi naitwa Bwana Saidi Hassan Shaki, mkazi wa Maili Mbili, Oysterbay. Kiongozi ambaye nampenda mimi ajali hasa shida za wananchi na kero zetu ndogo ndogo, hasa zile hasa mambo ya ulinzi na usalama katika mitaa yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna kero nyingine nyingi tu, mojawapo ikiwa machemba. Chemba zinapasuka ovyo, kwa hiyo maji taka yote yanatumiminikia majumbani kwetu, hatuna raha. Watu wa DUWASA wakija wanakuja mara moja na kidogo, wanashamaliza kutengeneza wanaondoka. Ukitoka siku mbili tatu tena chemba zina float. Hiyo ndio shida yetu ya mtaani kwetu Oysterbay.
Kubwa mno. Lakini pia tuna tatizo la barabara. Barabara yetu kama hivi mnavyoiona kwamba kwanza ni nyembamba, wakati wa masika haipitiki vizuri. Wakati wa masika ni kwamba magari mawili hayawezi kupishana. Kwa hiyo ni tatizo kwa nyumba ambazo ziko karibu na barabara kwamba inawezekana wakati wowote kukatokea ajali, na ajali zimeshatokea hapa nyingi, lakini tumelipigia kelele hilo kwenye uongozi uliopita. Tumepewa ahadi za kila aina, lakini utekelezaji hakuna. Kwa hiyo tunatarajia viongozi wanaokuja sasa wanaweza kulipigia kelele hilo na kwa sababu wametuahidi wanaweza wakalifanyia kazi. Tunategemea kwamba wanaweza wakafanya kazi kweli.
Kufuatia matarajio makubwa ya kiongozi ajaye kutoka kwa wananchi wa mtaa wa Mkwajuni, nimelazimika kumvuta pembeni mgombea huyu Bwana Maximilian Jeremia ili kufahamu ni kwa namna gani pengine atapambana kuhakikisha anatatua kero hizi ambazo zimekuwa ni mwiba mkali kwa wakazi wa Mkwajuni.
Asante. Pindi ikitokea nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mkwajuni, ni kero hii, jambo hili, changamoto hii imetajwa sana ya maji taka kuwa yameachiwa ovyo. Nitakwenda kulizungumza katika kamati ya ODC na kulipigania jambo hili liweze kufanyiwa, sio tu kulisemea, kulifuatilia pia utekelezaji wake.
Hata majibu nitakaporudisha kwa wananchi kama nilikuwa nimechaguliwa kwamba kero hii imefikia hatua hii na utekelezaji utakuwa umefanyika kwa hatua hii. Kwa hiyo nitalisimamia, nitalisemea na kulipatia ufumbuzi jambo hili.
Meza kuu, wagombea wanaruhusiwa kutunza wananchi.
Kutoka hapa katika mtaa wa Mkwajuni, kata ya Kiwanja cha Ndege, jijini Dodoma. Jina langu ni Alfred Blahya, Dodoma TV.